Asante sana. Sasa nataka kuwashukuru kwanza nyinyi wote viongozi wa chama chetu cha Jubilee hapa Nyeri ambao mmepanga vizuri sana. Tumeingia hapa leo kwa sababu ya hafla ya kufungua ofisi yetu ya chama cha Jubilee hapa Nyeri. Na mnajua vile mnaelewa, Nyeri hii ndio makao makuu ya utawala wa Mlima Kenya. Ukitaka kupanga maneno ya Mlima Kenya unaanzia hapa Nyeri. Wakati wa zamani tulikuwa kwa serikali, tulikuwa tunakuja Nyeri kama provincial headquarters ya pande hii ya Central Province. Kwa hivyo wananchi, tumekuja hapa leo asubuhi kufungua rasmi ofisi yetu ya Jubilee ili tutoe nafasi kwa wale ndugu zetu na dada zetu ambao wanataka kuwania uchaguzi kupitia tikiti yetu ya Jubilee, nafasi ya kupata ofisi ambayo wanaweza kuzungumza na kukutana na viongozi wa kitaifa. Kwa hivyo leo asubuhi nianze kwa kuwashukuru ndugu zangu, mwenyekiti wa chama chetu cha Jubilee hapa Nyeri, viongozi wetu wote, Mheshimiwa Wambugu Ngunjiri, Mheshimiwa Nick Mararo na viongozi wengi wengi ambao wamekuja hapa. Sasa nataka kuwaomba hivi, nimekuja hapa leo, nimeandamana na viongozi wetu wa chama cha Jubilee wa kitaifa wote. Ukianza kule nyuma utaona Veronica ako huko, lakini director wa uchaguzi wa Jubilee, seneta wetu Kembi Gitura ndio yule. Secretary General wetu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta ndio huyu. Mwenyekiti wa MCAs wote wa Jubilee, kiongozi wao Mheshimiwa Paul Kadosi ndio yule. Pia vile vile niko na naibu wa kiongozi wa chama cha Jubilee kutoka Kajiado, Mheshimiwa Manje. Niko na kiongozi wa vijana Mama Angel Mbuthia. Pande ile namuona mwenyekiti wa chama chetu cha Jubilee Mheshimiwa Vincent Kemosi. Na pia kuna ndugu yetu hapa ambaye nyinyi mnamfahamu, ambaye ametetea chama chetu, ambaye pia ni naibu wa kiongozi wa chama chetu Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Pale nyuma kuna executive director wetu wa chama Bwana Dan Mwangi, na kuna viongozi kutoka Kiambu. Nimemwona mama wetu mheshimiwa kule kutoka Kiambu, wamekuja hapa na sisi. Nataka kuwaomba hivi kwa sababu ninajua tuko na shida ya wakati na tuko katika katikati ya town. Nitaongea mawili matatu, alafu nitawaalika hawa viongozi wetu wa hapa, labda nitamuita Secretary General wetu azungumze kidogo, alafu nimpe nafasi Bwana Kioni na pia hawa candidates wetu wawili wazungumze. CP na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hapo United Opposition tuko na chama chetu cha Wiper kikiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Tuko pia na chama cha PLP kikiongozwa na Mama Martha Karua. Tuko na Democratic Party inayoongozwa na Speaker Justin Muturi. Tuko na DAPK ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na pia tuko na chama chetu cha PNU kinachoongozwa na Mheshimiwa Peter Munya. Sisi wote tumeungana pamoja katika upinzani kushirikiana kuleta mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Lakini wananchi, niwaambie hivi, hatuko hapa kuzungumza maneno ya mabadiliko tu, kubadilisha serikali. Tunataka kubadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wale waungwana ambao wako katika uongozi, kazi hakika naona hata nyinyi imewalemea, ama namna gani? Hapa Nyeri SHA inafanya kazi? Hebu nionyeshe kama SHA inafanya kazi hapa Nyeri. Yale mambo yalianzishwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yanaitwa Linda Mama, inafanya kazi hapa Nyeri? Nyinyi mnaona capitation, watoto wanaenda shule hapa Nyeri? Kwa hivyo hapa Nyeri mimi nafikiria nyinyi kama sisi, mpango wenu ni kwamba hawa wengine waungwana kazi imekuwa ngumu kwao, sasa waondoke polepole, sisi tuko tayari kufanya hiyo kazi. Nionyeshe watu wa Nyeri, nyinyi muko kama sisi wengine? Eti munasema namna gani? Eti namna gani? Harambee! Nyeri harambee! Basi mimi nimeridhika tayari, nimetosheka kwa sababu nyinyi na sisi tuko timu moja, tunataka mabadiliko. Mnataka mabadiliko nyinyi? Hebu nionyeshe wale mnataka mabadiliko. Asante. Ya pili, sisi tukiwa katika chama cha Jubilee na tumeungana pamoja na wengine katika upinzani, nimekuja hapa kuwaomba ndugu zangu, sisi tunataka tufanye kazi pamoja na wale wenzetu katika upinzani na mapenzi na umoja na kuelewana. Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu, hatutoi matusi kwa mtu, sisi ni kazi tu tunataka kufanya. Nyeri, wacha niwaulize, si mlijua nilikuwa waziri wa elimu? Si mliona vile tulipanga maneno? Mnataka niingie nipange hii kitu? Nionyeshe wale mnataka nipange kitu. Haya, nimekuja hapa kuwahakikishia kwamba niko tayari mimi kuanza kufanya hiyo kazi na ninaielewa, na nyinyi sitawaangusha wananchi wa Nyeri. Tutapanga hii kazi twende mbele. Mwisho, ninataka kutoa salamu za kipekee kutoka kwa kiongozi wetu wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hawa mama wanasema nikirudi nimpea Uhuru salamu, na nyinyi mnasema hivyo? Hebu nione salamu ya Uhuru Kenyatta. Asante sana. Kwa hivyo tukienda katika msimu huu na viongozi wa chama cha Jubilee wale mko hapa, ninajua wagombeaji wote, MCA candidates, parliamentary candidates, hatukupata nafasi ya kutosha kuongea na nyinyi. Mimi ningependa kupanga safari ya kipekee ya kufanya retreat hapa na candidates wetu wa MCA, candidates wetu wa parliament, candidates wetu wa women rep, senate na wote governor, tupange maneno ya Nyeri na pande hii yote. Mmekubaliana na sisi? Tutapanga huo mkutano kwa sababu tulitaka kuongea pale, lakini sasa inaonekana mapenzi kwa Jubilee ikatuzidi, mukawa wengi. Kwa hivyo tutafanya safari tena ya kuja kuongea na nyinyi kama wagombea uchaguzi. Sasa nataka kuwaomba hivi tafadhali. Kwanza nataka tumsikize viongozi wawili wa kitaifa wa chama cha Jubilee. Wa kwanza ni Secretary General wetu wa chama cha Jubilee. Alafu nimpe nafasi Mheshimiwa Manje na kiongozi wa vijana. Alafu nitakuja Alafu mwishowe nitarudi kumalizia hapa kwa Mheshimiwa Ngunjiri na Mheshimiwa Kioni na Mheshimiwa Mararo. Basi kwa muda kidogo sana nimeona pia Anne Nyokabi, kiongozi wa wamama wa Jubilee, ndio yule huko nyuma. Sasa kwa dakika 2 Mheshimiwa Kenta, dakika 2 Mheshimiwa Manje, dakika 2 Angel Mbuthia, alafu sasa tukuje hapa mbele. Hii mic peleka namna hiyo, asante.
Haya, wananchi wa Nyeri, hamjambo? Langu ni kusema asanteni sana kwa kutokea